Tabora, karibu Toronto.
Lakini lengo kubwa ni kumsaidia mzazi kuelewa nini maana ya malezi yenye mwitikio sambamba na ukatili wa nini wa kijinsia.
Kanisa Katoliki Jimbo Kuu Tabora kupitia idara ya maendeleo Caritas inatekeleza mradi wa kupinga ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto kwa ufadhili wa shirika la The Foundation for Civil Society. Kupitia mradi huu, Caritas inatoa mafunzo ya malezi yenye mwitikio kwa kundi la kina mama na watoto katika zahanati ya Isevya na Kiloleni, kama anavyoeleza mratibu wa mradi Margaret Kusipa.
Tuna mradi wa kupinga ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto. Mradi huu unatekelezwa katika kata nne zilizoko Tabora Manispaa ambazo ni Isevya, Kiloleni, Mwinyi pamoja na Ng'ambo. Tuna zoezi la kufundisha malezi yenye mwitikio kwenye vituo vya afya. Hasa tumelenga kuwakuta wamama na watu wengine kwenye kliniki. Lengo ni kuongea na wamama juu ya malezi yenye mwitikio, kwani tunajua wamama ndio wanaolea familia, wanaokaa muda mwingi na watoto. Kwa lengo la kuwafundisha malezi na makuzi sambamba na ukatili wa kijinsia, ili mama aweze kuwa na malezi ambayo yatamwezesha kulea mtoto wake vizuri. Lakini tunacholenga hasa ni kumfanya mama aweze kuzungumza na mtoto juu ya masuala ya ukatili wa kijinsia, kwa sababu tumegundua kwamba watoto wengi wanafanyiwa ukatili wa kijinsia lakini hawawezi kwenda kuwaambia wazazi wao, na wazazi pia hawana muda wa kuwasikiliza watoto wao juu ya masuala haya ya ukatili wa kijinsia.
Mafunzo haya pia yanamuhusisha Nehemia Steven, afisa ustawi wa jamii manispaa ya Tabora, ambapo hapa anaeleza namna Caritas inavyowasaidia wananchi katika kata hizi, hasa katika kutambua aina mbalimbali za ukatili pamoja na namna ya kuweza kuyatolea taarifa ili kuweza kupatiwa msaada.
Huduma hii wanaoifanya au mafunzo haya wanayofanya yanasaidia sana katika kutengeneza jamii ambayo tunahitaji. Tunapozungumza masuala mazima ya malezi yenye mwitikio, ni jambo la msingi kwa sababu linamwandaa mtoto katika maeneo ya ukuaji mzuri wa kiakili, kihisia na hata kimwili. Kwa hiyo inatusaidia sisi kama jamii kuweza kupata kizazi kizuri ambacho tunakihitaji ili na baadaye kiweze kuwa kinafaa katika taifa letu kwa ujumla.
Utekelezaji wa mradi huu ni sehemu mojawapo katika kuunga mkono juhudi na jitihada za serikali ya awamu ya sita katika kuhakikisha Tanzania inaondokana na ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto. Grace Nondi ni mwezeshaji katika mafunzo haya. Mara baada ya kuzungumza na akina mama hawa, akawa na haya ya kusema.
Tunafanya hii mipango yote na miradi yote kutimiza azma ya serikali kwenye ule mpango wake wa MAM ambao ni majumuisho ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, ambako ndani yake kuna fursa nyingi za mzazi kujifunza na kujua mambo mbalimbali. Kama leo tumejifunza mambo ya malezi yenye mwitikio ambayo yakiendana sambamba na mambo ya ukatili wa kijinsia. Hii yote ni kumfanya mzazi kupata uelewa na elimu mbalimbali ili kumtengeneza kiumbe kilicho na faida kwa maendeleo ya taifa. Tunajumuisha familia, tunajumuisha mzazi mmoja na mlezi mmoja mmoja. Mwisho wa siku, kwa ujumla, tunakuja kupata taifa lenye watu ambao ni wazuri kwa ajili ya maendeleo ya taifa zima.
Mkakati na mbinu maridhawa inayotumiwa na Caritas katika kuwafikia walengwa wengi zaidi ni kupitia kusanyiko la akina mama wakati wa kliniki katika zahanati kwenye kata husika. Mganga mfawidhi zahanati ya Isevya Janet Keresi hapa anaiomba Caritas kuendelea na mfumo huu ili kuweza kuwasaidia akina mama na watoto dhidi ya unyanyasaji wowote wa kijinsia.
Matazamio yetu ni kwamba nyie muendelee kutupa elimu kila uchapo, mrudi kwetu kwa ajili ya kuendelea kuwaelimisha na wengine na wengine ili tufikie jamii kwa ujumla, kwa sababu tukiwapa hawa wachache kwa leo tunaweza tukawapa kama ni kundi dogo, lakini mkirudi tena kwa mara ya pili tunakuwa tumepanua kwa uwigo kubwa sana kwa ajili ya kufikia jamii yetu kwa sehemu kubwa. Haya mambo ya ukatili yapo, tunakutana nayo, watoto wanafanyiwa ukatili wa kila aina. Unaweza tukajikuta watoto wa kiume wanalawitiwa, watoto wa kike wanabakwa, lakini unakuta mama anakosa pa kuelekea, wanamalizana mambo wenyewe kwa wenyewe. Mwisho wa siku mtoto anakuja ameharibikiwa kisaikolojia, lakini pia kiafya. Unakuta amefanyiwa na mtu ambaye tayari ana maambukizi ya HIV, yule mtu hajulikani afya yake, na yule mtoto unakuta anakatisha ndoto zake kutokana na ule ukatili aliofanyiwa.
Baada ya mafunzo haya, Shinimana Living na Mariam Elias wanaeleza namna wanavyonufaika na mafunzo haya ya Caritas Tabora.
Nimejifunza ukatili, sehemu ambapo unatakiwa kukimbilia nikifanyiwa ukatili au mtoto wangu akifanyiwa ukatili.
Kwanza natakiwa nitoe taarifa katika serikali za mitaa, pia nimfikishe mtoto wangu katika zahanati kama ni mtoto akafanyiwa uchunguzi, alafu ni hatua zingine zifuate.
Kwanza nashukuru mmetutembelea hapa, maana kuna mambo mengine ilikuwa hatujui. Sasa hivi mmetuelekeza, tumeelewa kuhusu malezi bora ya watoto, unyanyasaji wanawake na watoto kwa ujumla. Nimeipokea vizuri na nitaenda kuwaelimisha na wenzangu huko kwa ujumla. Yani mimi nimefurahi, mmetupa mwongozo mzuri.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.